AM Online TV.
Salimiana na viongozi wetu ambao wanatokea hapa.
Project hii tutakapokuwa tumekaa. Karibu sana Mheshimiwa Rais. Haya, nitahesabu 1, 2, 3 na Mheshimiwa Rais
Haya, tayari jiwe la uzinduzi limefunguliwa.
1, 2, 3.
Walimu, hiyo ndio ofisi ya walimu. Kufanya.
29 mwezi huu mwaka jana, kupitia tamasha la Kizimkazi niliweka jiwe la msingi katika eneo hili, na wakati ule majengo yalikuwa ndo kwanza yanaanza. Niliweka jiwe la msingi na nikaahidi kwamba nitarudi kuzindua, na leo nimemshukuru Mungu nimerudi kuzindua. Lakini mwaka jana kauli mbiu yetu ya tamasha ilikuwa inasema tuwalinde kimaadili watoto wetu kwa maslahi ya taifa, na ndio maana tukaja na mradi huu na miradi mingine inayolinda watoto wetu kimaadili. Sasa hapa nataka niseme kwamba katika sera yetu ya afya na uzazi bora, sababu ni sekta pia ninayoisimamia ya wanawake kwenye uzazi na watoto, tunaambiwa siku 1000 za mtoto ni siku muhimu sana. Sasa wengine wanahesabu siku 1000 kuanzia mtoto yuko tumboni, wengine wanahesabu mtoto akizaliwa. Sasa kwa mnasaba wa shughuli yetu leo nitahesabu siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa. Sasa siku 1000 baada ya mtoto kuzaliwa ni karibu miaka mitatu. Karibu miaka mitatu, na hapa ndio kituo cha watoto hao kuanzia miwili, miwili na nusu mpaka mitatu na kuendelea kama sera inavyotuelekeza. Sasa kwa nini siku hizi ni muhimu? Ni muhimu kwanza mtoto kwanza kupata chakula bora kitakachomjenga na afya, afya ya mwili na afya ya akili. Sasa watoto watakaoletwa hapa wenye umri wa miaka miwili na nusu, mitatu na kuendelea, hapa kwa jengo hili lilivyo, watatunzwa wapate makuzi ya kimwili, kuitengeneza akili jitayarishe na masomo ya baadaye, lakini pia afya ya miili yao, kwa sababu bwalo la chakula liko hapa. Sasa ukiona bwalo la chakula kuna changamoto, wazazi wenzangu, na si changamoto, ni kujitoa. Watoto hawa wanataka kula, watakula kwa njia mbili. Njia moja ni fedha mtakayochangia katika shule hii. Shule hii mnavyoiona hapa inataka matunzo mengi sana. Kwa hiyo watoto hawa watakula kwa shule. Nataka niseme tunategemea sana uwepo wenu na michango yenu. Lakini nami niwapongeze, baada ya kuwapongeza kwa kazi nzuri hii walioifanya, niwapongeze kwa kutambulika duniani. Ni kweli nimesoma hilo jarida na nimeisoma hiyo article. Wanatambulika kwamba ni benki bora inayojali mazingira, inayojali jamii na utawala bora. Hili la katikati la jamii ndilo hili mnaloliona sasa. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu ni jamii ndiyo inayowapa uwezo na wao lazima warudishe hisani kwa jamii. Kwa hiyo hawakukaa na fedha wakahesabu mafaida tu, lakini ndani ya ile faida wanatenga kiasi fulani wanarudisha kwa jamii, na sio tu jamii ya Zanzibar, lakini pia kote ndani ya Tanzania. Kwa hiyo muone kiasi cha fedha ambayo benki hii na mabenki mengine wanatoa ili kuleta maendeleo kwa jamii. Niwapongeze sana kwa ubora wa ujenzi wa skuli hii. Waziri amesema hapa kulikuwa kuna mawasiliano ya sasa hivi na halafu kutoa viwango na shule zinatakiwa ziweje, na leo zimejengwa kwa viwango ambavyo wizara imesema. Na hapa niwapongeze sana makontrakta, wajenzi, wahandisi na mafundi, asanteni sana. Lakini nipongeze ushirikiano uliokuwepo ambao Umeleta mafanikio makubwa ya mradi huu, ushirikiano kati ya mkoa, serikali ya wilaya, wizara, lakini na watu benki ambao wamesimamia ujenzi na watu wa eneo hili. Nawashukuru sana kwa kufanikisha mradi huu. Niseme kwamba hii ni skuli ya mfano, ndugu zangu.
Mheshimiwa Rais, skuli hii ya maandalizi imejengwa kwa viwango vya kisasa kabisa. Shule hii ina miundombinu ya kisasa kama ambavyo nilisema mwanzo, ina madarasa lakini pia ina maeneo ya kucheza ili kuwapa wanafunzi ama watoto wetu mazingira mazuri ya kujifunza